Kisha tena katika kipindi chetu kizuri, na wewe unayeniona kwa mara ya kwanza, mimi ni Gladness John Douglas na chaneli yangu kama nilivyokuambia ni Glady Safari. Wale walioanza pamoja nami, wale wanaonifuatilia, wale walio subscribe wanaelewa ninaongea nini. Na wewe leo usikose kusubscribe, usikose kulike, usikose kushare, kwa sababu unaposhare na wengine tunawasaidia wengine ambao hawajapata ufunuo wote katika maisha, hawajapata ama wako kwenye matatizo lakini hawajui jinsi ya kutoka katika hayo matatizo. Huko nyuma nimekuwa nikizungumzia maombi kwamba tunapaswa tuwe wazazi waombaji, kuombea familia zetu, kuombea watoto wetu, kusema nao, kuwafundisha, kuwapeleka kanisani, kuwafundisha maneno ya Mungu, kuwa na ibada pale nyumbani. Watoto wazoee kwamba hii ndio safari, hii ndio safari katika dunia hii, na katika safari hii kuna mafanikio ya kumwona Mungu. Na hivyo nikawa nimezungumzia kuhusu safari yangu mimi ama safari yetu sisi kama wazazi, mimi na mume wangu. Nikawa nimesema tuna watoto wanne wa kiume, na hawa watoto wa kiume, usiogope wakati unapokuwa umepata watoto wa kiume watupu ama watoto wa kike watupu. Kumbuka kwamba ni vice versa. Vice versa. Yaani hao wa kiume watakuletea wa kike ama wale wa kike watakuletea watoto wa kiume. Kwa hiyo ni baraka kuwa na watoto wa kiume watupu, ni baraka kuwa na watoto wa kike watupu, ni baraka kuwa na mchanganyiko, ni baraka. Sasa mimi nimeletewa kati ya watoto hao wanne, vijana hao wanne, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Hayo majina ni nicknames niliwapatia nikiwa kwenye maombi kuwaombea, na nikakumbuka nikasema, mbona safari yangu iko kama safari ya kwenye Biblia ya Danieli katika tundu la simba, jinsi simba walivyofungwa makanwa wakashindwa la kufanya. Danieli mtumishi wa Mungu ameingia kule na nguvu za Mungu. Nikafikiria jinsi hawa vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego walivyotupwa kwenye tanuru la moto, kwamba moto haukuwagusa. Mfalme akasema, mbona kama tulitupa watu watatu, mbona kuna wanne? Namuona wanne, na huyu wanne ni mfano wa malaika. Nilimuona Bwana, tulimuona Mungu katika hawa watoto wetu, na hapo nikapata huo ufunuo kusema, mbona ni kama nina Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa hiyo nikawa nawaombea watoto, tukawa tunaombea watoto wetu kwa majina hayo. Sasa nimeongea habari za Daniel, jinsi Mungu alivyomuokoa kutoka katika makano ya mauti. Nikaongea jinsi ambavyo Mungu alimponya Shadrach kutoka katika kutupwa kwenye moto, kwa sababu ule ulikuwa ni moto. Fuatilia huko nyuma, nenda kaangalie mtoto wetu wa pili, muujiza uliompata ni upi? Ule ulikuwa ni moto. Tumekuja mtoto wetu wa tatu, na katika maelezo ya ushuhuda ama miujiza ama ushuhuda wa mtoto wetu wa tatu, kuna break kidogo hapo, kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Fuatilia zote hizo. Na leo mi naona nimalizie shuhuda zangu kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya malezi ya watoto wetu, shuhuda tu zile ambazo Mungu aliwaponya, hizo ndo nataka nikushuhudie. Leo tuko na Abednego. Huyu Abednego bwana, Naye Mungu alimnusuru akamtoa katika tundu, akamtoa katika moto, tanuru la moto. Lilikuwa ni tanuru linawaka ndani ya mwili wangu. Shetani akalichochea mara 7 wakati wa ujauzito wa Abednego. Shetani alichochea tanuru mara 7. Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 1994. Hapo bwana nikawa na ujauzito wa huyu Abednego, na ilipofika miezi, nilianza vizuri na nikaendelea vizuri, lakini ilipofika miezi 7 tanuru likawa limewashwa moto. Ghafla nilijishtukia na vimba mwili, nilivimba kila mahali, nilivimba uso, nilivimba macho, nafikiri hata nywele kidogo zingevimba. Kama nywele zinavimbaga, eh? Nilivimba mdomo, nilivimba pua, nilivimba shingo, tumbo, mikono, miguu. Jamani, hilo halikuwa tanuru. Halikuwa tanuru linachochewa hilo na mtoto yuko ndani. Nikavimba, kuongea kukawa ni tabu. Miezi 7 hiyo, imagine. Nikalazwa hospitali. Kulazwa hospitali wakati huo ugonjwa ndio ulikuwa ni high blood pressure, lakini inakuja pamoja na kuvimba. Naweza nikasema edema, ama naweza nikasema kuvimba, ama naweza kusema, kuna wengine wanasema kufura, nilifura. Kuna wengine wanasema kufura. Ya. Kwa hiyo nikawa nimelazwa hospitali, na hicho kitu kilikuwa ni kigeni kwa wakati huo. 1994 kilikuwa ni kigeni hicho, ugonjwa huo ulikuwa ni mgeni, kwa sababu ilibidi kila siku madaktari, na sikuwa mwenyewe, ni kama ililipuka pup, tukawa tuna room, tuna hospitali pale, tuna wodi yetu. Wanawake kama 10 wana tatizo hilo. Tukawekwa kwenye room moja, hatukuchanganywa kwenye rumu zingine, kwa sababu katika kuchanganywa kwenye rumu zingine ni kwamba sisi hatukutakiwa kelele, hatukutakiwa mlango ubamizwe, hatukutakiwa yani misukosuko yoyote ya wageni. 1994 hiyo nikawa nimelazwa pale, na ilikuwa kila raundi ya madaktari wanakuja, karibia madaktari wote na wasaidizi na wanini watakuja kuangalia na kuelezana kwamba hiki ni kitu gani na tunafanyaje, tunaokoaje mama, tunaokoaje mtoto, tunawaokoaje wote. Kwa hiyo walikuwa wakija hata namna wasaidizi wao, yani nikiwa na maana nasi, ndo anakuja achukue mapigo ya moyo wa mtoto, aangalie mapigo ya moyo wangu, lakini mapigo ya moyo wa mtoto wakati huo yalikuwa hayapatikani, hawawezi kupata mapigo ya moyo wa mtoto, na wakijaribu kupima zaidi na kile kipimo chao wanaminya ili waweze mpaka kusikiliza. Ina maana tundu litatokea katika ule uvimbe wa tumboni, tundu litatokea pale walipominya, mpaka kesho wakija round watakuta lile tundu liko pale. Ukichukua maji ukiweka pale yanaweza yakakaa. Halikuwa tanuru la moto hilo? Utakubaliana na mimi, lilikuwa tanuru la moto. Tanuru likazidi kuchochewa. Chumba ukiangalia kitanda kile pale, mama yule mtoto amekwisha fia tumboni, lakini presha yake iko juu sana, hawawezi kumpeleka leba, wakaenda kumtoa ama hawawezi hata kumfanyia operation.
Yaani ile ilikuwa ni kwamba huwezi kufanyiwa operation kwa sababu ya ule uvimbe, maji yamejaa. Niambie utafanyiwa operation ya namna gani? Nakumbuka siku moja washirika wenzangu kutoka kanisani pale nilipokuwa nasali walikuja kunisalimia, kunitembelea, na hawakuwa wamejua kuna nini kinachoendelea, lakini walipata maelezo kwamba niko kwenye rumu fulani. Na kwa kuwa walikuja kikundi kama watu watatu hivi wanne wa mama, sasa walifungua mlango kwa nguvu, na mimi nilikuwa niko karibu, kitanda changu kilikuwa kiko karibu na mlango. Wakafungua mlango kwa nguvu pa! Na walipofungua tu hivyo na kuingia, yani ile wamefungua mlango hivyo, nikashtuka. Na niliposhtuka ni kama fahamu ziliondoka. Sasa wakawa wameingia, hao wengine wenzangu, wagonjwa wenzangu wakawaambia, hapa hawapigi kelele, wanafungua mlango polepole sana, hawapigi kelele. Mlikuwa mnamtafuta nani? Eti tunamtafuta Mama Douglas. Wanaambiwa Mama Douglas ndio yule pale. Nani anamfahamu Mama Douglas? Wameniangalia angalia zaidi mpaka nikainua ule mkono uliyevimba nikafanya, ndio wakaweza kuniona. Yaani wanaogopa hata kusogea karibu, maana sasa ufahamu umeshanijia. Wanaogopa hata kusogea karibu. Mama Douglas, unaendeleaje? Pole. Hiyo ndo ishara zilizokuwepo pale. Hawakurudi tena, hawakurudi hospitali tena wale wamama. Na hata nilipojifungua sijui kama kweli walikujaga kunisalimia ama hawakuja, lakini waliogopa moja kwa zote. Ule mwali wa moto ulikuwa mkali. Tanuru lilikuwa kali kiasi ambacho walikutana na ule moto na wakaona hapa haturudi tena, wacha huyu mama apambane kivyake mpaka avuke, tutasikilizia kwa mbali. Haya bwana, tuendelee na hilo tanuru liliendelea wapi? Hapo pembeni yangu kuna mama, mtoto amefia tumboni, anasubiri pressure, anapimwa kila saa, wanasubiri pressure iondoke, apelekwe leba, aende akatolewe maiti. Pale mwingine mtoto alishakufa tumboni, tulikuwa kama watu 8. Sasa imagine wawili tayari hapo, huyu mtoto amefia tumboni, yule mtoto amefia tumboni. Mwenzangu ambaye tulikuwa tunafahamiana, hata sasa hivi kama atakuwa ananisikiliza atakumbuka hiyo enzi. Tulikuwa wote tunamjua Mungu, wote tunaomba, yeye yuko tu pembeni yangu hapo. Haikupita muda, yule mama sasa, hapo nina miezi, nimeshaingia mwezi wa 8. Ndio nimeingia mwezi wa 8, labda wiki moja kuingia kwenye mwezi wa 8. Kwa hiyo kuna riski hapo ya kuwa na mtoto hai ama mtoto kufa. Samahani, ninapoongea jambo kama hili inakuwa kama jana kwao, nakuta hata saa nyingine machozi yanaanza. Kwa hiyo katika hali hiyo, kama nilivyokuambia, kuna huyu ambaye tulikuwa wote tunafahamiana, yuko hapo pembeni yangu tayari akaanza kulia, amesimama ananiambia, Mama Douglas niombee, Mama Douglas niombee. Mama Douglas mwenyewe anayeambiwa ombea, yaani hawezi kuinua mkono, hawezi kufanya nini. Unajua nini? Waliamua kuacha kupima mapigo ya mtoto. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa natakiwa nijue mtoto anacheza ama hachezi. Kwa hiyo walinipa karatasi draft, wakaniambia ukisikia mtoto anacheza tu tap, andika. Sasa kuandika kwenyewe sina kalamu hapa. Kuandika kwenyewe ina maana nilianza kuandika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu limkono likawa limevimba, kwa hiyo haliwezi kushika kalamu. Kwa hatujui mapigo ya moyo wa mtoto, mimi mwenyewe sijui mapigo ya moyo wa mtoto. Hilo ni nini? Tanuru la moto. Sasa huyu mama anasema, Mama Douglas omba.
Omba, kemea, Mama Douglas nakufa, nakufa, amesimama. Mama Douglas nakufa, nakufa, amesimama, amejishika hivi. Na tulipomwangalia kweli tukaona yani kama tumbo limenyooka. Kumbe mtoto alikuwa anafia tumboni. Na mtoto alipomaliza kufariki, mtoto alipomaliza tu kufa tumboni, tumbo hilo likashuka pap. Tukaona huyo mama anafanya oh, oh. Na tukawa wenzetu wenye nguvu wamekwisha piga kelele, wameita nesi na nesi amekuja, wameita madaktari, madaktari wamekuja mbio mbio, wakamshughulikia, wakampeleka theater, wakampeleka leba. Na walipompeleka leba walienda kushughulikia kutoa maiti ndani ya tumbo. Mimi niko hapo, sijui tena, nasikia lakini nasikia kuna kauhai huko tumboni tik tik, lakini siwezi kufanya nini? Siwezi kuandika, siwezi kushika kalamu. Daktari wakija wananiambia hawataweza kupima. Wanakuja na niuliza, umesikia leo mara ngapi? B. Yaani labda mara mbili kutokea asubuhi. Yule mwenzangu mtoto alipoondoka, kumbuka sasa wamekuwa wangapi? Watatu. Mwingine kule akaenda akajifungua akapelekwa, naye alikuwa ananiambia Mama Douglas, ita Mungu wa Israeli. Ameomba, ameomba uchungu, ameomba naye amevimba, ameomba, ameomba. Ananiambia Mama Douglas, naambia hey. Ananiambia ita, ita Mungu wa Israeli. Nikisema Mungu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, ananiambia sema Mungu wa Israeli. Sema, sema Mungu wa Israeli. Niko na mimi, Mungu wa Israeli, mkumbuke huyu mama, mkumbuke, ponya mtoto huyo kwa jina la Yesu. Anapitishwa hapo akipelekwa leba. Mungu wa Israeli alijibu. Mungu wa Israeli alijibu kwa kweli. Yule mama akapata mtoto, akarudishwa baadaye, ana mtoto wake yuko hapo. Hao wengine wanangojea kwenda, wakaenda wakatolewa maiti, wakaondoka zao huko huko, vitanda tukaviona vimebaki vitupu. Mimi niko hapo ndani kwenye moyo wangu na kwenye ufahamu wangu, siwezi kutamka maneno, lakini nilikuwa namwambia Mungu unikumbuke hapa tena, Mungu unikumbuke. This time again, remember me. Remember me, my dear, my dear Lord, my dear Father, remember me. Ndani ndo nilikuwa hivyo. Mme wangu kule aliko, akija, alikuwa akija, akifika akiangalia hivi, unaendeleaje leo, hali imekuwaje? Anajua tu hapa ni pa kuomba, hapa ni pa kuomba, anakwenda anaomba. Saa 12 ameshaingia, anaenda anaomba.